Wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi yaumaha yahrubu shakhsun min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi au zawjatihi wa banihi.
Taarifa inaendelea. Tazama.
Walimadha yahrubu shakhsun walimadha yafirru walimadha yabtaidu an haulai waqad kanu ansaran lahu fi dunya wa a'wanan wa awliyaan wa kanat ad-da'iqatu idha nazalat bihi iltafau hawlahu wajtamau wa bakau libukaihi fama baluhu al-yawmu yahrub wa yunhin fil hurub. Lidhalika sababu dhakaraha ulamau. Kwa nini siku ya kiyama mtu atamkimbia mkewe, mama yake, baba yake, familia yake? Na kwa nini atajiweka nao mbali hali ya kuwa ndo alikuwa vipenzi vyake hapa duniani? Tena wakana tidhaiqatu idha nazalat bi iltafau hawlahu wajtamahu wabakau libukaihi. Tena ya matatizo yakimkuta wanamkimbilia, wanamsaidia, wanamliwaza. Kwa nini? Fama ba'aluhu liyaumu yahrub, kwa nini leo anawakimbia? Kwa sababu hiyo kuna sababu nyingi wanachuoni wametoa kibao, lakini nitatoa moja tu kutokana na ufinyu wa kipindi chetu hichi. Kwanza kwamba moja, inshighalu kullu mri'in minhum bi amri nafsihi walihtimamu bihi duna ghairihi, kwamba mtu ni kila mmoja kushughulika na mambo kutokana na ule uzito wa siku ya kiyama, kila mtu atakuwa na jambo lake. Imekuja hadisi kwa mama Aisha naona na wengineo wameielezea hadisi kwamba radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu yuhsharu an-nasu yawma al-qiyama ufatan urata urlan qultu ya Rasulallah an-nisa'u war-rijalu ba'dhuhum jami'a yanzuru ba'dhuhum ila ba'd qala sallallahu alayhi wasallam ya Aisha al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhuhum ila ba'dhin. Mtume akasema siku ya kiyama watu watafufuliwa tena ufata wakiwa pekupeku, urata wakiwa uchi, urlan tena wakiwa hawajatainiwa. Mama Aisha akauliza Mtume, kwa hiyo wanawake na wanaume watakuwa wanaangaliana kweli? Yani wataangaliana? Mtume akasema la, hapana, siku hiyo ni mzito sana. Kila yani ni al-amru ashaddu min ayandura ba'dhuhum ila ba'd, kila mtu atakuwa na jambo lenye kumtosheleza. Ndipo akasema likulli mri'in minhum yauma idhin sha'anu yughni. Kwa hiyo tujipinde kwa ajili ya Allah.